Njia ya misaada ya masomo kwa wanafunzi kutoka jamaa maskini ama jamii maskini. Fedha hizo zilitolewa kupitia kwa mpango wa misaada kwa Nyota Zetu za kufaidi wanafunzi 2,000.
Akihutubu wakati wa kusambaza hudi za fedha hizo, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria alisema ufanisi wa mpango huo ni pale fedha hizo zinapotolewa kwa wanafunzi kutoka jamii maskini zaidi ambao baadaye hufanikiwa masomoni.
We have paid school fees for over 2,000 kids who are at our scheme, our scholarship scheme, christened Nyota Zetu, and they are all back to school.
Wazazi wa wanafunzi waliofaidika na fedha hizo walielezea furaha zao na pia shukrani kutokana na fursa zilizotolewa kwa watoto wao ambao sasa wataendelea na elimu ya sekondari bila wasiwasi. Kwingineko, mbunge wa Kiambu Jude Njomo ameikosoa Wizara ya Fedha kwa kuchelewa kusambaza fedha za hazina ya CDF ya serikali ya kitaifa, akisema miradi mingi ya maendeleo imekwama.
Na hii pesa ni only 2.5%. Mnaiuliza nini? Na mko na 97.5% ambayo mnataka kujua, mnataka kufanya vile mnataka. So pesa ya CDF iache kuchezewa, iache kuwa delayed, ndio inasaidia watoto wetu, ndio inaleta maendeleo katika ground.
Njomo ambaye alikuwa akisambaza hudi za fedha za misaada ya masomo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 32 kwa zaidi ya wanafunzi 4,000 aliahidi kujenga shule zaidi ya sekondari ili kufanikisha mpango wa wanafunzi wote wanaokamilisha elimu ya msingi kujiunga na sekondari. Patricia Waithera, Darubini ya Channel 1.